Kwa niaba ya afisa mtendaji wa DAWASA naomba niwasilishe taarifa fupi. Kabla sijaenda kwenye mada, naomba nieleze kwa kifupi sana hali ya huduma. Utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Dar es Salaam uko chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DAWASA. Upatikanaji wa huduma ya maji safi kwa sasa umefikia 88%, ambapo jumla ya wakazi milioni 5.72 wananufaika na huduma hiyo. DAWASA inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ili kuhakikisha kuwa tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi kwa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake linakwisha. Miongoni mwa miradi inayoendelea sasa hivi ni mradi wa usambazaji maji kutoka Changanyikeni hadi Bagamoyo ambao uko kwenye utekelezaji, mradi wa usambazaji maji wa Kisarawe, Pugu, Gongo la Mboto, Ukonga hadi Kinyerezi uko kwenye utekelezaji, mradi wa maji wa Kigamboni uko kwenye utekelezaji, mradi wa maji wa Mkuranga Mwanambaya hadi Kongowe uko kwenye utekelezaji, mradi wa usambazaji maji Malamba Mawili Kifuru hadi Kinyerezi, chanzo kiko tayari na uko kwenye utekelezaji kwa ajili ya kuhakikisha haya maji yanawafikia wananchi. Mradi wa maji Gorani, mradi wa maji Mlandizi hadi Chalinze Mboga. Kukamilika kwa miradi hii kunatarajia kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya maji safi kufikia 95% ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wa usafi wa mazingira, DAWASA kupitia mtandao wake wa maji taka inakusanya maji taka kutoka maeneo mbalimbali ya makazi ya watu, ya biashara na kuyatibu kwenye mabawa maalum ya kutibu maji taka. Mabawa hayo yako maeneo ya Ukonga, Vingunguti, Buguruni, Kurasini, Mabibo, Mikocheni na Lugalo. Baadhi ya mabwawa hayo pia hupokea maji taka kutoka mitaani kwa njia ya malori maalum ya kunyonya maji taka. DAWASA imejiongeza. Hivi karibuni DAWASA imenunua malori yake maalum ya kunyonya maji taka majumbani ili kuweza kusaidiana na wafanyabiashara wanaofanya huduma hii. Huduma hii itakuwa na gharama nafuu ukilinganisha na hiyo inayoendelea watu binafsi. Kwa sasa DAWASA iko katika hatua za mwisho za kuandaa utaratibu utakaokuwa unatumika ikiwa ni pamoja na bei itakayotumika. Tukiingia kwenye mada ya leo, matarajio ya DAWASA kutoka kwa watendaji ni nini? DAWASA ilikuwa inaomba ushirikiano kutoka kwa watendaji hasa upande wa wizi wa maji. Kumekuwa na wizi wa maji kwenye maeneo yetu, wizi mwingine uko wazi ambao inabidi mpaka sisi DAWASA tufike tuweze kuona, lakini tunategemea kama tukishirikiana vizuri na watendaji tutaweza kupata hizo taarifa mapema na kuzifanyia kazi. Ushirikiano mwingine tunaoomba ni matumizi sahihi ya huduma. Kwa mfano, TANROADS na TARURA wamejenga mitaro mizuri sana kwenye mitaa yetu, lakini wauza maji au wenye mboga mboga ambao wamepata vibali kutoka kwenye ofisi zetu wanatumia hiyo mitaro kama mabwawa ya kukusanyia maji, na hayo maji wanayoyaweka kwenye hiyo mitaro wanapasua miundombinu, maji yanaingia kwenye mitaro, wanaziba ile mitaro kwa ajili ya kumwagilia. Naamini tukishirikiana kuzuia hilo kwamba kama tumetengeneza mitaro kwa ajili ya kupitisha maji chafu, basi mitaro ifanye kazi yake, sio wazibe waifanye kama mabwawa. Ushirikiano mwingine ambao tunautegemea kutoka kwenu ni taarifa za kazi zinazotegemewa kufanyika kwenye maeneo yenu, hasa shughuli za utengenezaji wa barabara. Mara nyingi tunapata taarifa wakati tayari mkandarasi yuko site, anaanza kukwangua barabara, matokeo yake wanapasua mabomba mpaka huduma ije irudi, unajikuta tumesha kwaruzana kati ya TARURA, watendaji, DAWASA. Kwa hiyo kwa vile sasa tumeamua kufanya kazi pamoja, tunaomba mtushirikishe kwenye hii mipango yenu, ili mnapokaribia sasa kutengeneza hizi barabara na sisi tuwe tumeshajipanga kwa kuandaa vifaa kwamba tusisababishe mteja kukosa huduma. Lakini pia tunatarajia mtusaidie kuweka ushawishi kwenye malipo ya bili za maji. DAWASA iliamua kutoa mikopo ya maunganisho ya maji ili kuwezesha wananchi wengi wa Dar es Salaam kupata huduma moja kwa moja, wasibebe ndoo kwenda kwa jirani. Tulitoa mikopo ya miezi 6. Ni bahati mbaya sana wananchi wengi baada ya kupata huduma, mwitikio wa kulipa hiyo mikopo umekuwa ni mdogo mno.
Matokeo yake inabidi tukate hiyo huduma, inabidi tufikishane mahakamani. Lakini tunaamini mkitusaidia kutoa elimu, wananchi wakaweza kulipa ndani ya hiyo miezi 6, akabaki na huduma, ina maana hata magonjwa yanayotokea haya ambayo yanasababisha mtu kukosa maji yatakuwa yamepungua. Kwa hiyo kwa upande huo tunaomba mtusaidie. Mtarajie nini kutoka DAWASA? Baada ya miradi hii kukamilika, hasa mingi itakamilika mwaka huu 2021, huduma itaimarika sana kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hilo tunaomba mlitegemee. Tutaongeza ushirikiano zaidi, kufanya kazi pamoja kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza hapa, ili tujue kinachoendelea kwenu na ninyi mjue kinachoendelea kwenye ofisi zetu. Mwenyekiti, naomba niseme uwajibikaji wa pamoja ni chachu ya maendeleo ya mkoa wetu. Naomba kuwasilisha.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2 yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.